Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba, Yusuf Ali Juma, amewapongeza wanachama cha Mapinduzi wa jimbo la Ole kwa kuonesha upekee katika kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama hicho. Akizungumza na wanachama hao mara baada ya matembezi yaliyoanzia Ole Kipangani hadi vitongoji, kwa niaba ya mwenyekiti huyo, mwenyekiti wa wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Chake Chake, Abdulaziz Omar Juma, amesema wana CCM wanapaswa kuyasimamia na kuyatunza mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais ambayo yana lengo la kuboresha nchi.
Kuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata kwenye chama chetu hichi. Sisi ndio wenye chachu ya kuweza kuyalinda mafanikio haya, hususan sisi vijana, kama ambavyo tunasema ndio jeuri ya chama, tunatakiwa tuoneshe ile jeuri yetu katika kukilinda chama hichi. CCM toka sipo sasa tulipo. Chama hichi ilikuwa hatusubutu hata kuvaa hizi uniform ambazo tunavaa sasa, lakini kwa sasa tunatembea kifua kipana popote kunadi chama chetu cha Mapinduzi, kwamba hakuna chama ambacho sasa hivi kina nguvu ndani ya Tanzania hii zaidi ya CCM. CCM oye! Kwa maana hiyo, popote tunapofanya kazi zetu na popote ambapo tutahitajika kukisimamia chama hichi, basi tukisimamieni bila ya woga wowote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM jimbo la Ole Hassan Abdalla Ali amesema kuwa Chama cha Mapinduzi kina nguvu kutokana na uimara wa viongozi wake, hivyo ni vyema vijana kuiga mazuri ya viongozi wao ili kukiimarisha chama.
Chama cha Mapinduzi kinatokana na wazee imara kabisa, na ndiyo mpaka sasa Chama cha Mapinduzi kikawa na nguvu, kikaweza kuendelea kushika mamlaka kila baada ya uchaguzi. Moja katika sababu ya Chama cha Mapinduzi kushinda kila baada ya uchaguzi ni kwa sababu chawajali watu, kinawathamini watu, na hii ndiyo moja katika imani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa.
Naye katibu wa CCM jimbo la Ole Yakubu Khalfani Shaha amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi kukienzi chama hicho katika kuhakikisha kinakuwa na wanachama bora.
Wajitahidi kukienzi Chama cha Mapinduzi kama wazee wetu walivyokienzi na wakakiacha salama, na wao wakienzi, ili vijana wetu tutakaokuja baadaye na wao wakikuja chama hichi kiko salama.
Kwa Afrika au ndani ya East Africa ndio chama pekee ambacho mpaka sasa kimebakia ndani ya mfumo wa vyama vingi, lakini vyama vingine vyote tayari katika nchi mbalimbali yani vimeshasambaratika. Hii yote ni kuonesha uimara wa chama hiki.